Tariq St. Patrick, son of James St. Patrick.
Tariq!
Have mercy on me.
Kama wewe ni mfuatiliaji wa Ghost Power series hizi, basi ni kuwajuze tu ya kwamba Power Book 2 Season 4 tayari Starz wamekwisha kufanya trailer yake na tayari series hii itakwenda kutoka June 7 siku ya Ijumaa kama part 1 na itatoka tena part 2 September ya mwaka huu. Hicho ndio kitu ambacho kinaweza kikakushangaza. Moja jambo ambalo limenisikitisha ni kwamba itakuwa ni last au final season, final chapter inakwenda kukamilika. Ndio kitu ambacho kimenisikitisha kama shabiki wa Power ambaye nimeanza kwenye book 1 toka zama za James St. Patrick's Ghost mwenyewe mpaka kuja kuchukua kijiti mwanawe Tariq James St. Patrick ambaye ndo ana run kwenye book 2 ya Power. Bali na hivyo, kwenye moja ya vitu ambavyo vinifurahisha ni kwamba tayari Tariq kwenye season hii anaonekana kukiri kwamba baba yake alikuwa anamtakia mema. Kuna sehemu anasema "My dad try to keep away from this shit", kwa maana kwamba baba yake alijaribu kumweka mbali na hiki kitu ambacho anakifanya sasa hivi, anaanza kurealize. Lakini pia Brian ambaye ni mshikaji wake na Tariq amekuja tayari total, ni mtoto wa kitajiri, lakini anaonekana ameuingia mtaa moja kwa moja na tayari wako kwa ajili ya kufanya mapinduzi. Najiuliza swali moja la msingi sana na najaribu kuwaza kama ni mfuatiliaji, jaribu kuwaza season 3 episode ya mwisho kabisa, Tariq alikuwa amewekwa kwenye uzio, familia ya Moni, yani Diana, lakini pia mwanawe yule mkubwa, wote wamemweka na yule drug dealer mkubwa ambaye alikuwa ndo anasambaza dawa kwa kiasi kikubwa katika jiji lile, alikuwa amemweka na lengo ni kumuua Tariq. Hakuna mtu aliyetegemea ya kwamba Bryant atatokea, mshikaji wake na Tariq, yule mzungu ambaye anaonekana ni mtoto wa kitajiri. Hakuna mtu aliyewahi, yeye ndo alikuja kuokoa uhai wa Tariq. So Tariq aliwahi kumuua baba yake mzazi akiamini kwamba anamuokoa mama yake katika manyanyaso ya baba yake, lakini pia anajipa nafasi ya kujitawala ili aweze kufanya biashara ambayo baba yake alikuwa hataki afanye na alikuwa anataka asome. Naipata hiyo picha ambayo nakupa, itakuwaje kwenye season 4 kwa watu ambao direct wao wamekwenda kuuchezea uhai wake na walikuwa na lengo la kumuua. Lakini mbaya zaidi, mtu ambaye yuko naye kwenye mahusiano kwa muda mrefu sana sana kabla hajaanza drug hii deal ya drugs, anaishi kwao, yule bidada alikuwa kwenye kundi hili la kutaka nini anakwenda kukifanya Tariq kwenye season 4? Comment yako hapo chini kama ni mfuatiliaji na kama unawaza nini anakwenda kukifanya Tariq kutokana na situation ya mwisho ambayo tuikamilisha nayo, lakini ujue kwamba hii ni final season, hivyo Tariq anakwenda kukamilisha kila kitu ambacho alikuwa amekiacha kama uporo. Sijui unanifahamu. Let's see nini kitatokea, lakini usisahau kuna Power Book 3 na Power Book 4 ambayo Tommy yupo. Na jambo jingine, ukitizama taswira ya Tariq na Bryant kwa sasa ni kama vile ilivyokuwa kwa Ghost, yani James St. Patrick pamoja na Tommy, ndio sura ambayo naiona sasa hivi, yani tayari wameshajihalalishia kwamba maisha yetu ni haya na elimu ni sehemu ya kuzuga tu. Let's see itakuwaje, lakini nimehuzunika kuona kwamba hii ni chapter ya mwisho. Stars wanaweza wakawaza, lakini hopeful kutakuja book 6 ya Power. So kuna book 1 imeisha, book 2, book 3 na book 4. Nadhani itakuja book 5 na book nyingine zitakuwa zinaendelea. Tukutane June 7 wakati episode ya kwanza kabisa ya Power hii book 2 itakapotoka kwenye season 4 ambayo ni last season.